Basi asanteni sana ndugu zangu, asante sana Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Honest kutoka pia Dar es Salaam Kariakoo, na wengi basi ambao umeendelea kutufuatilia, Isa Kishinda kutoka nchini Marekani, ndugu yangu pia Raymond Buzimana kutoka pia Marekani, na wengine wote Jackson Baragi ambao umeendelea basi kutufuatilia ili kupata taarifa basi na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au ni maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Sipo hapa kwa mambo mengine, nipo hapa kutoa taarifa na maarifa. Kifupi, wiki ya tatu sasa tangu maandamano ya nchini Kenya yaanze, vijana wa kidigitali, vijana wa X ama kutoka Twitter, vijana hawa wa kisasa ambao wamezaliwa miaka ya 2000 na miaka ya 90 mwishoni, ambao wanataka mabadiliko ndani ya Kenya. Wamechoka na uongo wa viongozi, uongo wa mwanasiasa, utapeli, wamechoka na rushwa, wamechoka ukandamizaji, wamechoka ukosefu wa ajira, wamechoka maisha magumu, wamechoka kero za hapa na pale, maji, umeme ama unga na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa maana basi serikali yao inafanya makusudi. Wamechoka pia na serikali yao kukopa kopa hela ovyo, na mwisho wa siku hakuna ambacho basi kinafanyika ndani ya Kenya. Wamechoka pia kuishi katika taifa ambalo halina dira ya maendeleo, taifa ambalo halina mwelekeo, taifa ambalo linaendeshwa tu kinyemela nyemela, limradi, yani taifa ambalo mla leo ama jana kala nini, ama mla jana leo kala nini. Nakwambia ndani ya Kenya mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba ni mchezo ule ule, wanasema ni mchezo wa paka na panya kati ya wananchi, vijana hawa wa generation ama Gen Z na millennial na dhidi ya serikali, wanasema ni mchezo wa paka basi na panya. Utakumbuka taarifa za habari ama vyombo vya habari kutoka nchini Kenya na baadhi ya mashirika makubwa tu ya haki za binadamu wametoa ripoti yao jana hapo ya kwamba tofauti na serikali ilivyozungumza mara ya kwanza kwamba wamekufa watu 22 na kujeruhi watu 300. Taarifa hizo zilikuwa sio rasmi na zilikuwa taarifa ambazo ni za uongo ambazo serikali ya Kenya ilikuwa inatangazia umma kwamba wamepata nafasi, wamekufa watu 22 na kujeruhi watu 300. Taarifa ambazo zimetoka na vyombo vya mashirika ya haki za binadamu ya kwamba ndani ya Kenya wamekufa watu 39. Wamekufa watu 39 basi na pia kujeruhiwa watu wengine 600 na wengine watu 32 mpaka sasa kote ndani ya Kenya hawajulikani mpaka sasa walipo mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo ukiangalia jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi William Ruto anavyoenda mambo yake, mwandishi wa habari alimuuliza Ruto, unajisikiaje watu kuuawa ama unajisikiaje mtoto mdogo tu alimaarufu kama Kennedy Onyango ambaye alipigwa risasi 9 mgongoni huko nadhani huko Rongai huko, aliulizwa unajisikiaje, lakini rais hakuonyesha kama kuhuzunika ama kuonyesha kama alikuwa anatoa majibu ya jumla jumla, lakini hakuonyesha kama kuguswa. Unajisikiaje kiongozi William Ruto dhidi ya watu waliokufa 24? Unajisikiaje? Ruto alikuwa anatoa majibu ya jumla jumla, kama rais wa nchi hakuonyesha kuguswa na kile ambacho kimetokea ndani ya Kenya. Mwisho siku ikaonekana kama rais ni mtu ambaye hayupo pamoja na wananchi, ni mtu ambaye haguswi na mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya, ni mtu ambaye yuko mbali kabisa au pengine ana mambo yake. Kwa mwisho wa siku ni kwamba vijana wa Kenya wakasema Ruto ni muongo, na ni lini ambapo Ruto ataacha basi kuzungumza ama kuongea uongo ama kuwadanganya wa Kenya. Utakumbuka pia vile vile ya kwamba mtu wa kwanza kabisa alipigwa risasi katikati ya jiji la Nairobi, alimaarufu Mama Masai, alipigwa risasi katikati ya jiji la, na mtu wa kwanza kabisa, na baadhi ya viongozi wengine basi walitekwa na wengine au 32 ambao hatujui waliko, na mmoja pia wa mbunge wa zamani wa Katele pia huko alitekwa hadharani mchana kweupe, watu wakiwa wanaona na maafisa usalama wa taifa la Kenya. Lakini pia vile vile aliulizwa kwamba je, huoni kwamba William Ruto mikono yako ina damu? Huoni kama William Ruto mikono yako ina damu? Akajibu tu ghafla ghafla pasipo kufikiria kwa kina. Sasa hatujui kwamba William Ruto amekuwa confused and socially disorganized, Hatujui shida ni nini, kwamba amekuwa akitoa majibu ambayo umma unamchukulia kama ni kiongozi ambaye anajeuri, kiongozi ambaye anahisi atabaki pale madarakani milele, yani kama Mungu fulani hivi, sababu haguswi kabisa. Ndio maana moja ya makosa makubwa aliyofanya ni pamoja na kuwaita viongozi wa dini. Ni kosa kubwa kabisa kuwatumia viongozi wa dini kama chambo katika mambo yako ya kisiasa. Yani anatumia viongozi wa dini ili to flourish himself au ili kujisafisha. Viongozi wa dini imekuwa ni kipindi kirefu, viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wakishinda makanisani wakitumia viongozi wa dini katika mambo yao ya kisiasa. Vijana hawa wa generation hawa ama Gen Z wamesema kabisa kwamba Ruto asije akarudia tena kufanya huo upuuzi, asije akarudia tena kufanya huo ujinga wa kuwashirikisha viongozi wa dini kwenye mambo ya kisiasa. Lakini pia vile vile viongozi wa dini ndani ya Kenya walionywa, iwe wewe uwe padri, uwe si mwinjilisti, uwe si ni askofu, uwe si nani, walionywa pia kwamba asije pia viongozi wa dini wakawaalika wanasiasa madhabahuni kuzungumza mambo ya kisiasa, sababu ni utapeli mkubwa, ni matapeli wakubwa wanasiasa, ni waongo wakubwa, ahadi zao hazitekelezeki. Kenya ndio hiyo imeingia, imetumbukia. Wanasema wenyewe wa Kenya, sio mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, wanasema kwamba kinachoendelea Kenya ni mchezo wa paka na panya. Nadhani unaofahamu mchezo wa paka na panya, ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Kenya. Lakini mengine ni mengi katika mengineo. Taarifa zingine huko Mombasa kwa siku ya leo tu, ripoti ambayo nimeipata kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba mtu mmoja amechapwa risasi. Mtu mmoja amechapwa risasi huko Mombasa, risasi ya tumbo. Lakini kwamba labda pengine polisi hawajifunzi, sijui polisi hawajifunzi, watu wanakufa, wanaendelea kuua watu kila kukicha, kila maandamano lazima waue watu. Sasa hii ni tatizo kubwa sana, na utakumbuka pia vile vile ni kwamba vijana hawa ambao mipango yao na migomo yao wanaipangia Twitter, sasa hivi inaitwa X, walisema kabisa kwamba walipumzika siku ngapi hapo ili kuweza kuwazika wapendwa wao, kuweza kuwazika watu ambao walijitoa kikamilifu katika maandamano, kutetea haki, kupigania taifa lililo bora zaidi, na baadaye ambayo itakuwa ni salama zaidi kwa vizazi vinavyokuja. Kumbuka mapinduzi yote duniani yanaanzaga taratibu, na vijana mara nyingi ndio wanaofanya mapinduzi duniani. Ukiangalia mapinduzi ya Ufaransa walikuwa ni vijana wadogo tu. Angalia hata walioasisi ama kuanzisha vita vya pili vya dunia mwaka 1930 na ngapi, 1914 walikuwa ni vijana wadogo tu. Mapinduzi yote makubwa duniani mara nyingi huwa yanafanyika ama hufanywa na vijana, na hawa ndio wahanga wakubwa na hawa ndio taifa la kesho. Kwa kifupi ni kwamba baada ya William Ruto kufuta ule mswada, kuto kusaini ule mswada wa the Bill of Act of 2024, basi wakasema sasa hivi now you have deleted, you have removed the Bill of Act, now William Ruto, we have to go. Yani you have to leave the stage, no matter how good dancer you are, you have to leave or you must leave the stage. Kwa maana kwamba mbali na kwamba umefuta, lakini bado hatukuelewi na hatukuamini, tunahisi wewe ni kiongozi ambaye ni muongo. Umekuwa ukizungumza uongo hadharani na mwisho wa siku umekuwa hautekelezi yale ambayo umekuwa ukiyazungumza siku zote. Kwa Ruto must leave the stage ama Ruto must go. Kwa hiyo tunachoona Kenya ni kwamba ni mchezo tu wa paka na panya wanavyozungumza wao wenyewe, na hapo Mombasa ndio tumesikia hiyo incident, mtu kapigwa risasi, na pia vile vile upande wa Nairobi pia kuna vurugu, magari yamechoma moto na maeneo mengine ndani ya Kenya bado maandamano ni makubwa, bado vurugu ni kubwa. Vijana wameamka tena, wanasema kwamba William Ruto must leave the stage, ama William Ruto must go, au Ruto go home, kwa maana kwamba hawamtaki tena. Na pia vile vile sio tu kwamba Ruto anatakiwa aondoke, maana ni kwamba Ruto akiondoka anatakiwa aondoke yeye na serikali yake. Ndio maana nikamwambia ndugu yangu mmoja kwamba Ruto anatakiwa a dissolve the parliament. Ruto akitaka awe salama, Ruto must dissolve the parliament kabisa, avunje bunge ama avunje baraza la mawaziri, aitishe uchaguzi mwingine, waanze upya ili kuweza kuwapa wananchi ahueni ya kuweza kuwachagua viongozi wanaotaka na sio vinginevyo. Tofauti na hapo, ataendelea kushuhudia maandamano makubwa. Niwaambia siku moja kwamba John Locke ndio aliyeshauri haya mambo kwamba kila mtu, binadamu tulivyozaliwa, Tumezaliwa na haki za msingi, yani we were born equal. Umeona, we were born naturally equal. Ndivyo ambavyo wanazungumza kina John Locke na aliyekuwa rais wa Marekani Thomas Jefferson kwamba we were born naturally equal, kwamba tuko sawa, na jukumu kubwa la serikali ni kulinda haki za msingi za binadamu, kulinda haki za msingi za raia wake. Ndio maana naambiwa swala la serikali kuleta maendeleo kwa wananchi, swala la serikali kujenga barabara sio ombi, yani sio ombi, ni wajibu wa serikali kufanya hivyo, sababu serikali inakuwa imeingia moja kwa moja mkataba na wananchi wake. John Locke aliita ni social contract, social contract. Na huyu ndio father of the parliament, ndio father of the constitution, ndio father of law, na huyu ndio mambo mengi sana. Akasema kwamba pale wananchi wanapoishi ama wanapoona kwamba serikali yao haiwajibiki, the government is not responsible, ama serikali imefeli to provide the necessity to the people, lakini kwamba inabidi wananchi waamke, wasimame, waiondoe serikali iliyoko madarakani. Pale tu serikali yoyote duniani inaposhindwa kuwahudumia wananchi wake, inaposhindwa kuwahudumia raia wake, ni kwamba serikali, wananchi wanao jukumu la kuiondoa serikali hiyo madarakani kwa kupitia njia ya LMC, kama sikosei ni mbili au tatu. Ya kwanza ni kwamba lazima watafanya demonstration. Demonstration maana ni maandamano, kwa njia ya maandamano kama njia pekee ya kufikisha ujumbe kwa serikali husika. Ni John Locke huyo, sio mimi, ambaye aliwahi kuishi miaka 603 mpaka miaka 700 na umeona, huyu ni mmoja one of the most key figure toward the revolution of the rise of democracy in Europe, ya kwamba lazima ifike hatua kwamba serikali inaingia mkataba na wananchi wake, kwamba wananchi ndio wameipa nguvu serikali ya kuwa pale. Kwa serikali haiko pale kimiujiza, serikali iko pale kisheria. Maana yake ni kwamba inabidi serikali iwe inawajibika moja kwa moja kwa wananchi kuwapelekea huduma na mambo mengine kadha wa kadha. Serikali inaposhindwa kuwahudumia wananchi wake, wananchi wanao jukumu la kuingia mtaani to demonstrate. Ndicho ambacho wanazungumza John Locke. Na akasema pengine pia vile vile hata hiyo ikishindikana, wananchi wanaweza, they can even rebel, well, they can even rebel, kwamba they can establish or introduce the rebellions toward the governments pale serikali inapofeli katika kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo rebellions maana ni huu ni resistance, yani kwamba wananchi wanao haki ya kuanzisha resist, yani to resist over the government issues. Wanaweza waka resist, wanaweza waka demonstrate, wanaweza waka provide their opinions, wanaweza pia mwisho wa siku pia maandamano yanapofeli, when the government fails to provide its necessities to the people, which means the people have the obligation and the authority of removing the government from the power. Umeona, watu wana hiyo haki, yani raia anakuwa na hiyo haki ya kuweza kuiondoa serikali madarakani pale serikali inapofanya blunders au inapofanya upuuzi. Ndicho ambacho alishauri John Locke. Kwa sababu mwisho wa siku viongozi wetu mara nyingi wakiwa madarakani wanahisi wao ni miungu watu. Wanahisi wao ni miungu watu, na pia ni tatizo. Umeona, hawasikizi maoni ya watu, hawazingatii opinions za watu, they are not engaging with the people. Kwa sababu moja ya ajenda kubwa, moja ya kazi kubwa ya serikali ni kuweza kuchukua maoni na kuwasikiza wananchi wake, na mwisho wa siku kuyafanyia kazi maoni ya wananchi wake na sio kuwapuuza. Ukiwapuuza maana ni kwamba wananchi wanakuwa na haki yao ya msingi. They can even establish or introduce any kind of resistance, they can even demonstrate, they can even overthrow the existing government and replace with the new kind of government. Ndio haki ya msingi ambayo raia, mwananchi wa kawaida anayo dhidi ya serikali yake. Kwa sababu serikali haiko pale kwa ajili ya mambo yake, iko pale kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Ndio maana wakati mwingine ndio nakwambia naishukuru serikali. Serikali hutakiwi kuishukuru, ni wajibu wa serikali kuleta maji, umeme, chakula, kila kitu. Kwa mwisho wa siku Wakenya wameamka katika mazingira kama hayo. Wamechachamaa vibaya mno, moto umewaka. Walipanga tarehe 2 ambayo ni leo, na mwisho wa siku huenda pia wakapanga mengine Alhamisi wiki hii hii, kama tu Ruto hataweza kufikiria upya na kuchukua hatua ngumu au kuchukua maamuzi magumu ambayo yatawafurahisha vijana wa Kenya. Either avunje bunge, either avunje serikali yote ya Kenya waanze moja, either ajiuzuru yeye kama yeye. Basi akiendelea kuwa mbishi, maana ni kwamba atabaki madarakani ndio, lakini mwisho wa siku serikali ya Kenya haitatawalika, haitakuwa inatawalika vizuri. Tutakuwa na migogoro, maandamano yasiyokwisha mpaka mwaka 2027, siku ya uchaguzi mkuu, watapiga kura ya kumkataa na kuto kumruhusu Ruto aendelee na muhula wake wa pili. Basi ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.